Au kutusumbua. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu nguvu zote za giza, nguvu zote za wachawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ninaitia damu ya Yesu Kristo katika anga lililo juu yetu na hata katika eneo lote la kusanyiko hili. Tawala wewe Mungu, karibu na uweza wako, malaika wakapate kuwepo wa kutuhudumia na hata kutufanyia ulinzi Bwana. Ninaitoa damu ya Yesu Kristo na kuimwaga kwenye masikio yetu na hata kwenye macho yetu ya rohoni. Katika jina la Yesu nikiomba Mungu tujalie kukusikia wewe na hata kukuona wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie karibu katika siku yetu ya sita. Haleluya. Haleluya. Chukua Biblia yako tena, daftari lako na kalamu, tuweze kuingia darasani. Roho wa Mungu leo anisaidie, maana leo nitakufundisha zaidi kuliko kuhubiri, kulingana na kile ambacho unatakiwa ukifahamu kwa siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Somo letu ni juu ya kuangalia ili usije ukayakosa yale ambayo Mungu amesema na wewe. Usije ukakosa yale ambayo Mungu amesema na wewe. Mungu ana tabia ya kunena kabla hajafanya. Na ni kanuni yake kunena na kutangaza kabla hajafanya. Ukitaka kujua, angalia anaongea nini. Kile anenacho ndicho afanyacho. Siku zote Mungu huwa yuko nyuma ya neno lake kulitimiza. Haleluya. Kila kitu unachokiona na kile tusichokiona, ilibidi Mungu aongee kwanza ndipo vitokee. Chochote unachokiona kwa macho, Mungu alikisemesha kikawepo. Na mpaka sasa hakuna kitu Mungu atafanya mpaka ameongea. Kuisikia sauti ya Mungu ni kupokea utajiri wa Mungu. Kusikia sauti ya Mungu ni kupokea maisha ya kimungu. Huwezi ishi maisha ya kimungu nje ya neno lake. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo akasema, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anenapo ni aina ya maisha amekuletea. Ukitaka kujua utakuwa na maisha ya aina gani, angalia Mungu anakusemesha nini. Kile anenacho ndicho kimebeba maisha yako. Hatima ya kila mtu iko kwenye kile alichosemeshwa na Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na katika Warumi anasema hakuna mtu aishie kwa nafsi yake, ila wote tunaishi kwa Bwana. Na kama wote tunaishi kwa Bwana, basi Bwana ana maisha kwa kila mtu. Kwa kila mtu. Tuko bilioni kadhaa. Mungu hachanganyikiwi kumpa kila mtu. Haleluya. Tuko bilioni kadhaa duniani, lakini Mungu hashindwi kumpa kila mtu saizi ya maisha yake. Kila mtu ana portion kule kwa Mungu. Kama vile baba hachanganywi na watoto aliowazaa kuwapa urithi, na Mungu naye hachanganywi na watoto wake aliowazaa kuwapa urithi. Ana urithi kwa kila mtoto. Haleluya. Na Biblia inasema tunarithi pamoja na Kristo, kwamba urithi wetu amekabidhiwa Kristo kama kaka mkubwa ili awarithishe wadogo zake. Na kila aliye na Kristo ana sehemu ya urithi katika Bwana. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa tuko kwenye kipengele cha kuyaombea tuliyoyasikia. Mungu akinena, moja ya nafasi ya mwanadamu ni kufuatilia alichosikia kwa maombi. Hata kama Mungu amenena mambo makubwa namna gani, Bado kuna nafasi ya mwanadamu kuomba ili yale aliyoyasikia yapate kutimia kwake. Uvivu wa kuomba huchelewesha ahadi za Mungu kwetu. Kama kuna kitu unatakiwa ujue, chochote Mungu atakachokifanya duniani lazima maombi yahusike. Ukimuona Mungu amekuja duniani, amekuja kujibu maombi. Iwe unajua au hujui kwamba kuna mtu ameomba kwenye hiyo kona, lakini Mungu hafanyi kitu bila maombi. Maombi ni usafiri wa kumleta Mungu kuja duniani. Maombi ni working permit ya kumruhusu Mungu kufanya kazi duniani. Kuomba ni kumgongea Mungu visa ili avuke kutoka kwenye mipaka ya mbinguni kuingia kwenye nchi inayoitwa ya wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hafanyi bila kuomba. Mungu haingilii matatizo yako usipomshirikisha. Kabla hujaomba matatizo ni ya kwako, ukishamshirikisha yanakuwa mikononi mwake. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa na vita kubwa sana anaitwa Yehoshafati. Na ile vita ilikuwa kubwa sana kwa upande wake. Na alipoangalia zile nchi zilizoungana kuja kupigana na yeye, alipopima uwezo wake wa kivita na jeshi alilonalo, akaona uwezo wake ni mdogo sana. Kitu alichofanya, aliitisha mkutano mkubwa sana kwenye uwanja mkubwa, nafikiri labda kuliko huu, kwa sababu aliitisha Yuda yote. Yuda ni kabila moja, ni kama uwaitishe Wasia wote. Sasa huwezi kuyaitisha Wasia wote alafu waweke kwenye uwanja mdogo. Kwa hiyo ulikuwa ni uwanja mkubwa sana. Kitu alichowaambia, nimewaita hapa kuomba. Tuna vita ambayo hatuwezi kupigana. Tumwalike Mungu kwenye hiyo vita. Na unajua wale watu waliomba, katikati ya maombi Roho Mtakatifu akashuka kwa mtu mmoja. Na Roho Mungu aliposhuka ndipo akawaambia, kwa sababu mmeomba, vita sio yenu tena, vita ni ya kwangu mimi. Wasingeomba vita ingekuwa ya kwao. Ukiomba vita inakuwa ya Mungu. Kuomba ni kumuuzia Mungu vita yako. Inabaki kuwa ya kwako wakati umekaa kimya. Inakuwa ya Mungu saa umeomba. Salimia jirani yako, mwambie ukimya wako umesababisha ukae kwenye mateso kwa muda mrefu. Mungu hashughuliki na mateso kwa sababu mtu ana mateso. Mungu anashughulika na teso ambalo mtu amemshirikisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie ukimuona Mungu duniani mwambie amekuja kujibu maombi. Chochote kisichokupelekwa kwa Mungu, Mungu anaweza asihusiane nacho. Ukitaka ahusiane nacho, lazima upeleke kwake. Kila kitu unachotaka Mungu afanye, mpelekee. Salimia jirani yako, mwambie Mungu hahusiki na kitu usichompelekea. Naomba tufungue kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 37. Isaya 37. Isaya 37 mstari ni ule wa 21. Mstari wa 21 na ule wa 22. Biblia inasema, ndipo Isaya mwana wa Amos akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru. Tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni anakudharau, anakudhihaki sana. Binti Yerusalemu anatikisa kichwa chake juu yako. Ukiendelea kusoma utakuta kile Mungu alichomfanya Senakeribu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Senakeribu alikuja kumvamia Hezekia akiwa na jeshi la watu 185,000 wanaotembea kwa miguu. Hezekia alipoona ile vita, Akaona hawezi kuingia ile vita. Alichofanya, alimtafuta partner wa maombi anaitwa Isaya. Akatuma watu kwa Isaya, akamwambia nenda mwambie Isaya, hii vita inayonikabili ni kubwa, sina uwezo wa kushindana nayo. Neno la Bwana likamjia Isaya katikati ya maombi, akamwambia nenda mwambie Hezekia, kwa kuwa ameomba. Sema kwa kuwa ameomba. Ndio sentensi ninayotaka nikuonyeshe. Anamwambia kwa kuwa ameomba. Hili ndilo tamko linalotamkwa kwa ajili ya yule aliyemjia. Lakini kilichomfanya Mungu akatoa tamko ni kwa kuwa ameomba, sio kwa kuwa alikuwa na vita. Hivi naongea na mtu mmoja. Mungu hakusema kwa kuwa ana vita. Mungu alisema kwa kuwa ameomba. Kwa lugha nyingine ni kama anasema kinachonifanya niingilie kati ni kwa sababu ameomba. Asingeomba nisingeingilia, lakini kwa kuwa ameomba nitaingilia kati vita hiyo. Na unajua kitu Mungu alichofanya? Alituma malaika mmoja tu akachapa lile jeshi lote likafa. Wanaamka asubuhi wote ni marehemu. Mfalme Senakeribu akakimbia. Alipokimbia, alipofika kwenye nyumba ya Mungu wake, anataka kuabudu watoto wake wa kumzaa, wa kuwazaa wa viuno vyake, wakampiga wakamuua. Usicheze wakati Mungu ameshuka mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakurudi na askari hata mmoja katika askari 185,000. Wote walikufa. Lakini kitu ninachotaka uone, Biblia inasema kwa kuwa ameomba, kwa kuwa ameomba. Jambo lolote ambalo hujaomba, Mungu hawezi ingilia. Ili Mungu aingilie maisha ya mwanadamu anahitaji kibali cha mwanadamu. Mungu ni mkuu sana, ana uwezo wote, lakini hafosi chochote. Kwa hiyo nikwambie, Mungu angetaka wanadamu wote duniani waokoke, ni ndani ya dakika moja wote wataokoka. Ndani ya dakika moja. Kuna kitu akifanya tu wanadamu wote watatubu. Yaani atokee tu malaika apita hapa angani aseme kuanzia sasa hakuna mtu atapumua mpaka ameokoka. Unajua wataokoka, hakuna mtu atabaki. Ni kitu kidogo tu kwamba mtu hatapumua mpaka ameokoka. Wote wataokoka. Yaani Mungu akitaka leo dunia yote imgeukie, Mungu ana uwezo huo. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Pamoja na uwezo wote alionao, anapita sana kwenye kanuni. Yaani kinachomlimit Mungu ni kanuni. Kitu ambacho hakiko kwenye kanuni yake hawezi kukifanya. Atafanya sawasawa na kanuni aliyoiweka. Na kanuni ni hii: dunia ni ya mwanadamu, mbingu ni za kwake. Akitaka kuja kwa mwanadamu lazima mwanadamu amuombe aje. Mwanadamu asipomuomba aje, Mungu hawezi ingilia dunia. Maana dunia walishafanya makabidhiano na Adam kwamba dunia ameiumba ikaliwe na wanadamu, mbingu ni ya kwake. Kwa hiyo ili aje kwa mwanadamu lazima mwanadamu amshirikishe. Mwanadamu asipomshirikisha Mungu hawezi kuhusika nacho. Na ngoja nikwambie, huwezi ombea chakula Mungu akaenda kwenye ugonjwa. Mungu atabaki kwenye chakula. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huwezi waombea ugonjwa alafu Mungu akaenda kwenye mifugo yako. Mungu ataponya ugonjwa wako. Ukitaka aende kwenye mifugo, ombea na mifugo. Na ngoja nikwambie, huwezi kuombea ng'ombe alafu Mungu akaenda kwa kuku. Ataishia kwa ng'ombe. Nachotaka nikuonyeshe ni kwamba Mungu ana limit kulingana na maombi. Kinachomwekea Mungu mipaka ni maombi ya mwanadamu. Anakaa kwenye fensi ya maombi yetu tu, hawezi vuka. Ukiniombea mimi hawezi kwenda kwa mke wangu, atabaki kwangu. Nikikuombea wewe hawezi kwenda kwa ndugu zako wote, atakuja kwako. Maana yake maombi anamwekea limit. Unataka Mungu aende kwa upana gani? Omba kwa upana huo. Upana unaomtaka Mungu ndio upana Mungu ataenda. Ndio maana nasema kwamba Panua mipaka. Maana yake mwanadamu ndio anapanua mipaka. Unataka Mungu aende mpaka wapi? Panua mipaka. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu hahusiki na kitu ambacho hakijaombewa. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 37. Msalimie jirani yako, mwambie uvivu wako wa kuomba utakunyima mambo mengi. Haleluya. Ili Mungu ahusike na maisha yako, lazima uombe. Zaburi ya 37 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Kuna kitu nataka uone hapo. Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mstari wa 5, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Kwa lugha nyingine, usipomkabidhi Bwana njia zako, anaweza asifanye. Kinachomfanya Mungu afanye ni kile mwanadamu amemkabidhi. Kuomba ni kumkabidhi Mungu unachoombea. Na ukishamkabidhi Mungu, Mungu anaanza kushughulika nacho. Usipomkabidhi hawezi kushughulika nacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie usichokiombea Mungu hahusiki nacho. Ili Mungu ahusike na kila kitu, lazima kila kitu kiombewe. Kila ambacho umemkabidhi ndicho atakachoshughulika nacho. Ukiombea ndoa atakaa kwenye ndoa, lakini hatakaa kwenye uchumi. Ukitaka aende kwenye uchumi, ombea ndoa na uchumi. Ukiombea ndoa hataenda kwa watoto. Ukitaka aende kwa watoto, ombea familia. Maana familia ni jumlisho la baba na mama na watoto. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa leo nitazungumza juu ya namna ya kuomba na maeneo muhimu ya kuombea unapotaka kufikia zile ahadi ambazo Mungu amenena na wewe. Tuko kwenye maombi na ahadi za Mungu. Maombi na kile Mungu amesema. Mungu anenapo, mwanadamu lazima awe na muda wa kufuatilia kwa maombi. Ukisikia Mungu amesema, ni kama amekupa homework ya kuomba. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akinena ni homework umepewa. Haleluya. Sasa unajua mwalimu akikupa homework na usifanye homework, simlaumu mwalimu kwenye matokeo ya mtihani. Msalimie jirani yako, mwambie ombea alichosema Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 17:25. Nyakati wa Kwanza. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali tunaenda siku ya leo. Kuna mahali tunaenda. Ndani ya dakika chache tu tutafika hapo. Nyakati 17 mstari wa 25. Ni vyema sana kuomba juu ya kile ambacho Mungu ameongea kwa ajili yako. Usinyamaze wala usimwache Mungu anyamaze. Simama nacho mpaka kimetokea. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 25. Kwa kuwa wewe e Mungu wangu umenifunulia mimi mtumwa wako ya kuwa utanijengea nyumba. Kwa hiyo mimi mtumwa wako nimeona vyema moyoni mwangu kuomba mbele zako. Narudia tena mstari, ni muhimu sana. Mungu alimsemesha mtumishi wake Daudi kwamba anaenda kumjengea nyumba. Sasa unajua kuna mtu akisikia Mungu anaenda kujenga nyumba, unaanza kutangaza kila mahali Mungu anaenda kujenga nyumba. Usipoiombea utakufa hujaishi. Salimie mwenzako mwambie Mungu anenapo ndio saa maombi yanatakiwa yaanze.
Haleluya. Anasema kwa kuwa wewe ee Mungu wangu umenifunulia mimi mtumwa wako ya kuwa utanijengea nyumba. Kwa hiyo mimi mtumwa wako nimeona vyema moyoni mwangu kuomba mbele zako. Anaombea nini wakati tayari ameambiwa anaenda kujengewa nyumba? Maana yake Roho Mtakatifu alimsukuma kuombea kila alichosikia. Mungu amemtokea na amenena naye kinabii kwamba ninaenda kukujengea nyumba. Mtu mwingine ni kama angeshangilia na kurukaruka, lakini angalia kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya Daudi. Baada ya kuambiwa kwamba anaenda kujengewa nyumba, anasema nimeona vyema sasa mimi mtumishi wako kuomba mbele zako. Anaomba nini wakati Mungu ameshasema? Maana watu wengi ndio hao wanasema Mungu ameshasema bwana. Mungu akisema una nafasi yako. Nafasi yako ni kuombea alichosema ili yeye aweze kutenda alichosema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, nikupe mifano michache kabla sijakufundisha kitu ninachotaka kukufundisha. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Yesu alitabiriwa na manabii kwamba atazaliwa na atazaliwa na bikira. Ni kweli majira yalipofika bikira alichukua mimba. Lakini unajua kuna watu wawili ambao Mungu aliwatenga. Kuna mtu anaitwa Simeoni na kuna mtu anaitwa Hana. Wale watu Mungu aliwatenga maalumu kwa maombi. Simeoni Mungu alimwambia hutakufa mpaka umemuona Masihi. Ilibidi airishiwe kifo mpaka aombee kwa kiwango anachotakiwa kuombea, kila alichotakiwa akibebe. Ngoja nikwambie, ukiwa na jukumu la kimungu, jukumu la kimungu linatunza miaka yako duniani. Umesikia kitu nimesema? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ilibidi Simoni aongezewe miaka ya kuishi, na alipokwisha kumuona Masihi akasema sasa waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Najua maana yake ni kama anasema Mungu, kila ambacho kimenifanya niishi mpaka sasa nimeshakiona. Maana yake nimemaliza kusudi langu la kubeba kila ambacho umenibebesha. Sasa nimekiona kimetokea, waweza kuniruhusu kuja mbinguni. Nataka nikwambie Mungu hawezi kukupeleka mbinguni mpaka umemaliza jukumu alilokukabidhi duniani. Hivi ninaongea na mtu mmoja, na alikuweko mwanamke anaitwa Hana. Hao wawili ndio waliokwenda kumpokea Yesu alipoenda hekaluni. Wao ndio walioenda wakampokea. Kwa nini? Wao ndio waliokuwa wanaomba. Yule mama alikuwa anakaa hekaluni. Alikuwa ni mjane wa miaka 84. Alikaa na mwanaume miaka 7 tu. Baada ya hapo Bwana akamwambia hautaolewa tena, nina kazi na wewe. Ikabidi amweke kwenye kona ya kuomba mpaka ilipotimia kila alichokuwa anaombea. Mungu akamwambia kile ulichokuwa unaombea kimeshatokea, nenda ukampokee ule mtoto, kashukuru, maana tayari nimeshamleta duniani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana shetani pamoja na vita vyote alivyotaka kuinua juu ya Yesu, kwa sababu ya kiwango cha maombi hakuweza kumuua Yesu, maana mbingu zilikuwa zimeshainua maombi ya kutosha kupitia hao watu wawili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Wana wa Israeli walipotakiwa kutoka Babeli, ilibidi Mungu amuinue Danieli aombe. Na alikaa kwenye maombi siku 21 akiomba. Vita ilikuwa kubwa sana, lakini alisimama mpaka akavusha kile cha Bwana. Nakwambia maombi ni kivukio. Mungu akitaka kuvusha chochote anainua mtu wa kuomba. Salimia jirani yako, mwambie Mungu hana cha kufanya bila maombi. Nimeongea na mtu mmoja nafikiri. Kuna watu wana maneno kemkem ya kinabii juu yao, kama Daudi alivyoambiwa naenda kukujengea nyumba. Mimi sijui Mungu amekusemesha nini. Labda ni jambo linalohusiana na huduma yako, ni jambo linalohusiana na maisha yako ya kiuchumi, ni jambo linalohusiana na familia. Kile Mungu amenena, fuatilia kwenye maombi. Usibaki kusema Mungu amesema. Unaweza ukawa kama Ibrania 11:13, wakaona wakashangilia wakafa hawajapokea, lakini walikufa katika imani.
Endelea kuamini kwamba Mungu amesema. Kama una muda wa kuviatamia, unaweza usififikie. Haleluya. Okay. Eneo muhimu la kuombea, maeneo muhimu ya kuombea ili uweze kufika kule Mungu anakotaka kukupeleka, sawa sawa na alivyokusemesha. Sawa sawa na alivyokusemesha. Maeneo muhimu ya kuombea yatakayokupeleka sawa sawa na kule Mungu alikokusemesha. Eneo la kwanza, ombea macho yako. Sizungumzii macho haya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili uweze kufika kule Mungu anakotaka kukupeleka, ombea macho yako kwa ajili ya maono ambayo Mungu ataenda kufanya kazi pamoja na wewe. Chochote cha kimungu kabla hakijatokea kinakuwa maono. Na ngoja nikwambie, Mungu hafanyi kazi na mtu moja kwa moja. Mungu anafanya na maono yaliyoko ndani ya mtu. Kwa hiyo kabla Mungu hajafanya alichonena, atatengeneza kwanza maono ya kile alichonena ndani ya huyo mtu. Kama una maono, una safari na Mungu. Mungu haendagi na mtu asiye na maono. Safari ya kwanza ya mtu na Mungu ni maono. Na ili uwe na maono lazima uwe na macho. Haleluya. Wangapi wananiona? Oh, unaniona kupitia nini? Okay, funga macho. Unaniona tena? Ndivyo watu wengi walivyo kwenye ulimwengu wao na Mungu. Ngoja nikwambie, sio kwamba sipo. Mimi nimesimama hapa, lakini huwezi kuniona bila macho. Na chochote ambacho Mungu amekisema huwezi kuwa nacho bila maono. Maono ni mzazi wa matokeo. Mungu haleti matokeo kwanza, Mungu huleta maono kwanza. Maono ndio yanazaa kile Mungu alichosema. Na ili uweze kuona lazima uwe na macho. Na leo nitazungumzia macho ya muhimu ya kuombea ambayo yamekwamisha watu wengi sana juu ya kile Mungu amesema kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Mungu ana safari na wewe, safari ya mtu na Mungu ni safari ya kimaono. Wewe nikwambie, Mungu anaamini katika maono na Mungu hufanya kazi katika maono. Alipotaka kuumba mbingu na nchi, ilibidi kwanza aweke maono mezani kabla hajaweka uhalisia. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo yale ni maono. Sura ya pili ni uhalisia. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Kwenye maono mwanadamu aliumbwa mwisho. Kwenye uhalisia mwanadamu hakuumbwa mwisho. Wewe nikwambie, huna ramani, huna nyumba. Kinachotangulia sio nyumba. Kinachotanguliaga ni ramani, iwe ni ya kuchora au ya kichwani. Si unajua kuna wale watu wanafiatua ramani kichwani, hawajachora popote, lakini kichwa lazima kiwe na ramani. Yaani lazima uwe na ramani ya nyumba kwamba hiyo nyumba itakuwa na rumu ngapi, choo kitakuwepo au hakitakuwepo, bafu itakuwepo au haitakuwepo. Lazima kichwa kiwe na hiyo ramani kwanza. Ukimaliza ndio unamuita fundi, unamwambia fundi, ninahitaji nyumba ya rumu tatu, kitakuwepo choo na bafu, itakuwepo dining, itakuwepo na jiko. Hata kama hujachora mahali, kichwa chako kinamuelezea. Na kwa sababu fundi anaelewa, anajua kabisa kwamba hii nyumba inatakiwa ikaeje kulingana na ramani aliyopewa na mwenye nyumba. Lazima uwe na ramani kabla hujawa na nyumba. Nyumba inatokana na ramani. Maono ni ramani ya kile kinachokwenda kuwa. Na Mungu hawezi kwenda kufanya kile kinachotakiwa kuwa kwanza, analeta ramani kwanza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, neno akaona imeandikwa mara 6. Kila siku akaona.
Wewe nikwambie, kila hatua ina maono yake. Usichanganye vitu kama maharage na mahindi. Unajua kuna mtu anachanganya kama vile anataka kutengeneza makande. Unachukua maharage, unachukua mahindi, unaweka kwenye chungu kimoja. Mungu ana hatua, kila jambo lina hatua yake. Siku ya kwanza akasema kiwekwe kitu hiki. Biblia inasema kwamba akaona kuwa ni vyema. Siku ya pili akatamka kingine. Wewe nikwambie, kitabu cha Mwanzo unasoma kwa dakika ngapi? Mwanzo moja unasoma dakika ngapi? Hata dakika mbili haziishi. Mungu alinena pale siku 6. Yaani mahali ambapo unasoma kwa dakika moja, Mungu aliongea siku 6. Kwa nini hakuongea dakika moja? Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini aongee kwa siku 6 mahali ambapo tunasoma kwa dakika 2? Mungu achanganye vitu kama maharage na mahindi. Anafanya kila kitu kwa ono lake, kila kitu kwa ono lake, kila kitu kwa ono lake, kila kitu kwa ono lake. Na ono moja alikutakiwa kuchanganywa na ono lingine. Kila ono lilikuwa na siku yake. Alafu mwisho akatazama, akasema, akaona kila kitu ni chema sana. Maana yake alikuwa na muda wa kukagua maono kama yanafanana na vile alivyokuwa amepangilia. Alipopita kwenye mpangilio wa maono akakuta maono yote yamekaa sawa. Alipoona yamekaa sawa, ndipo kwenye sura ya pili uumbaji rasmi ukaanza. Sasa wewe unataka kuumba mbingu ambaye una. Salimia mwenzako mwambie create mbingu yako kwanza, ndipo mbingu itokee. Create ulimwengu wako kwanza, ndio ulimwengu utokee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niseme na wewe, ni mahali gani pametuchelewesha? Mungu akiongea huwa anataka kile kitu kigeuke kuwa maono. Lazima ifike mahali kule kusikia kwako kugeuke kuwa maono yako. Kukishakuwa maono, Mungu anaanza kazi na wewe. Msalimie mwenzako mwambie una sauti au una maono? Wewe nikwambie, Mungu anenapo sio kwamba analeta sauti. Mungu anenapo analeta maono. Okay. Karibu kwenye kitabu kile cha msalimie jirani yako mwambie Mungu anenapo ni kama analeta maono ya kile anachokwenda kufanya na wewe. Kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea. Mungu anenapo ni maono anayaleta. Kitabu cha Hosea sura ya 12 mstari wa 10. Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono. Ndio hivyo Biblia yako imeandikwa. Nataka uone hilo neno. Nami nimenena na manabii. Nimefanya nini? Nimeongeza maono. Kwa hiyo Mungu anenapo sio maneno analeta. Mungu anenapo ni maono analeta. Haleluya. Msalimie jirani yako mwambie Mungu anenapo ni maono analeta. Sauti ya Mungu imebeba maono yake. Na ndio maana alimuuliza Yeremia. Akamwambia Yeremia, unaona nini? Akamwambia kila anachoona. Akamwambia umeona vyema, nitaliangalia neno langu sasa ili nipate kulitimiza. Maana yake Mungu alitaka kujua, je, ile aliloongea limeshafika mahali pa kuwa maono ndani yake? Ilibidi afuatilie kila alichomsemesha kama kimeshafika mahali pa maono. Kama hapajafika mahali pa maono, Mungu hana cha kutimiza. Mungu anatimiza maono. Msalimie jirani yako mwambie ukitaka kwenda mbali na Mungu, Mwambie mwenzako, mwambie uwe jitu la maono. Kinachomvutia Mungu ni maono. Sasa ili tuone lazima tuwe na macho. Msalimie jirani yako, mwambie huwezi kuona bila macho. Wewe nikuonyeshe mahali ambapo adui akishajua unaenda kuwa nani. Kuna mahali huwa anacheza napo sana. Na leo tutaenda kuomba hapo. Mungu akapafungue kwa ajili ya yale maono makubwa yaliyoko mbele yako. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha fungua pamoja nami. Tuanzie hapo sasa. Kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Haleluya. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sema macho ya mioyo yetu. Sema tena macho ya mioyo yetu. Kwenye Biblia nyingine anasema macho ya fahamu zetu. Soma Biblia ya Kiingereza kama iko kwenye simu yako. Hapo amesema macho ya mioyo yetu. Lakini kwenye Biblia nyingine anasema macho ya fahamu zetu. Haleluya. Anasema yatiwe nuru ili, angalia sasa, ili mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Nachotaka uone ni hilo neno, ili ujue yaliyobebwa kwenye wito ulionao na upate kujua utajiri Mungu aliowawekea watakatifu. Kinachotupa kuona utajiri ni macho yetu kutiwa nuru. Anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Kuna mambo mawili: kujua tumaini la mwito na kujua utajiri wa watakatifu aliowawekea wa utukufu wake hapa duniani. Kwa hiyo ukisikia Mungu anakuambia mwanangu, naenda kwenda kukubariki, ninaenda kwenda kukufanya tajiri, eneo la kwanza linalotakiwa likae sawa ni macho ya mioyo yetu yanatakiwa yakae sawa. Mungu anenapo ili atimize alichonena, ufahamu ni muhimu sana. Nataka niende kuzungumza juu ya macho ya mioyo. Macho ya mioyo maana yake ufahamu. Mwanadamu ana sehemu kuu tatu. Mwanadamu ana mwili, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi. Na katika hizi sehemu zote tatu zina macho yake. Kuna macho ya kimwili ndio unayoniona nayo na ndio unaoona nayo mazingira ya huku duniani. Hayo ni macho ya kimwili. Kuna macho ya kiroho, yale ndio yanayokupa kuona maono, ndio yanayokupa kuota ndoto. Yale ni macho ya kiroho. Alafu kuna macho ya nafsi. Macho ya nafsi yanaitwa akili. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu habariki mtu isipokuwa ufahamu wake umekaa sawa. Wewe nikwambie, tofauti ya mtu mmoja na mwingine sio urefu, sio unene, sio wembamba, ni kichwa yake. Msalimie jirani yako, mwambie tofauti yangu mimi na wewe kwa hali yoyote utakayeniona nayo, mwambie ni macho yangu ya moyo yametiwa nuru. Nataka nikae sana hapo. Nilipokuwa nikimwambia Bwana, unataka ni nini nini na watu wako leo? Akaniambia watu wengi wamecheleweshwa na macho. Wameshindwa kuyafikia maono makubwa niliyoyaweka mbele yao kwa sababu macho yao hayaoni vyema. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ni jambo Mungu amenena, najua kuna watu wataenda kuponyeka macho yao na wataenda kuona vile Mungu anavyotaka wawe. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya pili, Mhubiri sura ya pili. Kama una Biblia yako tufungue pamoja Mhubiri sura ya pili mstari wa 13 na wa 14. Ndipo nilipoona ya kuwa Kweli hekima hupita upumbavu, kwa kadri nuru ipitavyo giza. Macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake. Msalimie mwenzako mwambie kuna macho yako kichwani. Msalimie tena mwambie kuna macho yako kichwani. Sema tena mwambie kuna macho yako kichwani. Haleluya. Kichwa chako kimeficha macho yasiyoonekana, lakini kinaona kuliko macho haya ya kawaida. Hayo macho ya kawaida yanaona hapa uwanjani, lakini hayo macho ya akili yako yameshaona mpaka miaka 10, miaka 20 ijayo. Yanapicha nini kinaenda kuwa. Hayo ndio macho Mungu huwa anafanya nayo kazi. Anasema macho ya mwenye hekima huwa kichwani mwake, ikimaanisha kwamba vichwa vyetu vina macho, na macho ya kwenye kichwa yanaitwa akili. Wewe nikwambie, baraka huwa hazikai moyoni, baraka humkalia mwenye haki kichwani. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie mwenzako mwambie akili, mwambie baraka huwa hazikai rohoni. Akili, mwambie baraka huwa zinakaa kichwani. Nataka nizungumze na wewe, mahali gani kanisa limechelewa? Ni kwa sababu tunataka mambo yote tuyaendeshe rohoni. No, Mungu akiongea, kila anachoongea kinahitaji ufahamu wako kutokea. Ufahamu wako usipofanya kazi, Mungu atabaki kuwa Mungu na neno lake litabaki kuwa amina. Lakini kama ufahamu wako usipoushughulisha, na kuambia hakuna kitu kitatokea. Lazima ufahamu wako ujue nini cha kufanya kwa ajili ya kufikia kile Mungu amenena. Na mahali shetani anachelewesha kanisa, anacheza na akili. Hivi ninaongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akitaka kukubariki, mwambie anabariki ufahamu wako. Mungu habariki miguu wala mikono kwanza. Mungu anaanza na kichwa. Anaanza na ufahamu. Ufahamu ndio maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, tofauti ya walioendelea na sisi ambao tunaendelea, kwa kweli sio ngozi. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako mwambie tofauti ya mtu aliyeendelea na sisi tunaoendelea. Mwambie tofauti ya mzungu na Mwafrika, mwambie sio ngozi. Ni kichwa. Mwambie sio weupe wa ngozi unabuni ndege. Sio weupe wa ngozi umebuni hiyo smartphone ulionayo. Uwezo wa mtu hauko kwenye ngozi yake, uwezo wa mtu uko kwenye kichwa chake. Na ngoja nikwambie, pale ambapo ufahamu upo ndipo mahali Mungu huwa anakaa na kutengeneza vitu. Wewe nikwambie, hata kama unanena kama greda na ukinena hapo kila kitu kinakaa sawa na mapepo yanakimbia, kuna maeneo hatuwezi kukuamini. Haleluya. Kuna maeneo yanahitaji ufahamu. Mungu huenda na mtu mwenye ufahamu huo. Eneo linalohitaji mtu kiroho atakupeleka wewe hapo. Akiona vipepo vimekaa mahali atakuinua. Utavichakaza, utachakaza wachawi. Lakini nataka nikwambie, kuchakaza wachawi peke yake hakukupi upenyo wa kwenda. Lazima baada ya kumalizana na wachawi, akili iwe na matunda, akili iwe na mahesabu kwamba ni kipi nifanye ili kipi kitokee. Hivi naongea na mtu mmoja. Mungu alimwambia Yakobo, ninaenda kwenda kuwa pamoja na wewe. Huko unakoelekea tutaenda pamoja, na nitakurudisha kwenye nchi ukiwa na baraka. Alienda kwa Labani. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Yule kijana alipewa kuchunga kondoo na mbuzi na ng'ombe.
Akapewa miaka 7 ili apewe mtoto wa kike awe mke wake. Jamaa akachunga miaka 7 kwa uaminifu. Akadanganyiwa, akapewa Lea badala ya Raheli. Kwa sababu ya kumpenda Raheli, akachunga tena miaka mingine 7, 14. Akapewa wanawake wawili. Baada ya kupewa wanawake wawili, anataka kumwaga baba mkwe. Baba mkwe anamwambia hapana, tangu kae na mimi mifugo yangu imestawi sana. Ninaomba tuingie mkataba. Tuingie mkataba kwamba nitakulipa mshahara wa aina gani ili uendelee kunichungia. Wakaingia mkataba, akamwambia mimi ninaomba wanyama wote wa milia milia na marakaraka hao ni wa kwangu. Mzee Laban akasema hao wanazaliwa kwa nadra sana. Akaanguka saini. Akujua yule jamaa kichwani ni master. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada tu ya mkataba, roho ya ubunifu ikaja. Sema roho ya ubunifu. Ule ufahamu Mungu aliompa ukabuni nini cha kufanya. Huyu jamaa tumeshaingia mkataba kwamba wanyama wa milia na marakaraka ni wa kwangu. Akapata akili. Katengeneza vitu za mlosi. Akatengeneza ili ule weupe na weusi utokee. Akaweka pale ambapo wanyama wananywea maji. Na kwambia kila mnyama akishika mimba pale ni wa kwake. Kila mnyama akishika mimba pale ni wa kwake. Akiona tu mnyama anataka kushika mimba amenona nona, anampeleka pale, ni wa kwake. Baada ya muda mali ilihama kwa Labani ikahamia kwa Yakobo. Aliomba au alitumia akili? Hebu nipungie mkono kama nimeongea na mtu mmoja. Mungu anapotaka kubadilisha matokeo anatumia kichwa. Labani akuomba. Na unajua Bwana mwenyewe akamuita Yakobo, akamwambia Yakobo, njoo chungulia huku kwenye ulimwengu wa roho. Alipochungulia kwenye ulimwengu wa roho akaona mabeberu kule kwenye ulimwengu wa roho yenye milia na marakaraka. Akamwambia unaona hao mabeberu ndio wanaotengeneza huko duniani, lakini utaunganishaje ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Akili. Kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho ili kionekane kwenye ulimwengu wa mwili, Mungu anatumia akili. Salimia jirani yako, mwambie macho ya moyo wako na yatiwe nuru. Mtazame wa kulia na wa kushoto, mwambie macho ya moyo wako na yatiwe nuru. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima akili yako iwe na 1, 2, 3. Kama haina chochote, Mungu hana chochote cha kufanya. Ndio maana hata Daniel alipoomba, Bwana akamwambia tangu ulipotia moyo wako ufahamu, maneno yako yalisikiwa mbinguni. Maana yake Bwana anavali ufahamu. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anavali ufahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, pesa ziko duniani au ziko mbinguni? Kwa nini una? Msalimie mwenzako mwambie pesa haijawahi fuata mtu. Sema pesa hufuata maono alionayo mtu. Pesa haitakaa ikufate. Hata uombe na kunena, Baba nipe hela. Mimi nikwambie Mungu akachukua kwenye benki ya nani akuletee. Maana hakuna ile sio na mwenyewe. Kila pesa ziko mikononi mwa watu. Ukitaka zitoke kwenye mikono ya watu, peleka maono yako, anzisha kitu. Baada ya muda wale watu watafuata kile kitu na wenyewe watatoa pesa zao mfukoni watakupa. Hivi naongea na mtu mmoja. Ndio maana hatutaka tufanane sana na wazungu. Mtu anayeuza gari na mtu anayeuza gunia la mahindi.
Hebu muulize jirani yako, mwambie gunia la mahindi linaingia mara ngapi kwenye gari? Gharama. Utatengeneza magunia mangapi ya mahindi ili upate mtu anayeuza gari moja? Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu anayeuza ndege tutavuna maharage gunia ngapi ili tuweze kufanana na mtu anayeuza ndege? Ndio maana wale watu wametuacha mbali. Msalimie mwenzako, mwambie usitumie akili, mwambie nitakuacha mbali. Umbali wa mtu na mtu ni aina ya ufahamu uliotumika. Ufahamu ndio unatuwekea distance ya maisha. Acha kusema aliyekunyima, aliyekupa ndio alikunyima. Hakuna mtu amekunyima. Kilichokunyima ni hiyo kichwa. Sema kichwa, umenichelewesha sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu hawezi kukupeleka mpaka ufahamu wako huo umefika hapo. Fungua kitabu cha Methali. Salimia jirani yako, mwambie omba Mungu akupe neema, macho yako yatiwe nuru. Vita kubwa sana ya mtu wa Mungu duniani ni ufahamu wake. Vita kubwa sana ya mtu wa Mungu ni nini? Ni ufahamu wake. Ukizuiliwa ufahamu, umezuiliwa pakubwa sana. Na ukiachiliwa ufahamu, umeachiliwa pakubwa sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie unataka kuwa na kiasi gani cha hela? Wangapi wanataka kuwa milionea? Wote tutapunga mkono. Kipi cha unachobuni kufanya kitakachokufikisha hapo? Kitu cha kwanza ukitaka kufanikiwa, angalia ni kipi ninafanya ili kinifikishe pale ndoto yangu ilipo. Kwa sababu kile utafanya ndicho kitakachokufikisha hapo. Na lazima uwe na picha ya hicho kitu kwanza. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Okay, kitabu cha Methali, Methali sura ya 9. Methali sura ya 9. Mungu anapotaka kufanya mambo huwa anatia nuru macho yetu. Adui akitaka kuharibu future, atazima taa ya Mungu kichwani kwako. Kitabu cha Methali sura ya 9 mstari wa 6. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Ndio hivyo Biblia yako inasema. Haleluya. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi. Angalia, mkaende katika njia ya fahamu. Nachotaka uone ni hilo neno, mkaende katika njia ya nini? Ya fahamu. Maana yake maisha yanahitaji ufahamu. Salimia jirani yako, mwambie maisha yanahitaji ufahamu. Wewe mwambie maisha ni kile mtu anajua. Level ya ufahamu ndio level ya maisha. Maisha hayawezi pita ufahamu mtu alionao. Na adui akitaka kukunyang'anya maisha, atadili na ufahamu wako. Hivi naongea na mtu mmoja. Sijasema atadili na elimu yako. Unaweza ukawa na vyeti vya PhD, lakini bado visikupe level ya maisha unayotaka kuishi. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ndani ya elimu kuweko ufahamu.
Watu wengi wamesoma, lakini ngoja nikwambie, mwambie ajiajiri ndio utajua kwamba ufahamu. Anaweza akasoma akaajiriwa na mtu wa darasa la 7 ndiye anampa kazi. Anaweza akawa na degree na anaajiriwa na mtu wa ngoja nikwambie, mabilionea wengi duniani sio maprofesa. Kagugo watafute, utakuta wanaitwa dokta. Wakina Bill Gates sio madokta wale. Tena alitoroka shule. Ilipofika wakati wa kwenda chuo akachepuka. Lakini ndio bilionea wa dunia mmoja wapo. Hivi naongea na mtu mmoja, tunahitaji ufahamu. Msalimie mwenzako, mwambie Mungu akupe zawadi ya ufahamu. Haleluya. Haleluya. Kila mtu kuna kitu Mungu amemwekea cha nature. Ile nature inamata sana, nature. Na kila mtu amewekewa hicho kitu. Haleluya. Sasa ukijumlisha na elimu ni kama unapanua ili kifanye kazi kwa upana mkubwa. Lakini nakwambia hicho ndicho kilichofanya watu watengeneze piramidi. Piramidi mpaka leo ni sayansi na teknolojia, hawajui piramidi inatengenezwaje. Ndio utajua ile piramidi haikutengenezwa na akili ya kawaida. Yale mapiramidi ya Misri yalitengenezwa kwa namna ambavyo mpaka leo tuko kwenye kizazi kilichoendelea sana. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kutengeneza piramidi, iko pale kama maonyesho. Hivi naongea na mtu mmoja. Wakati wa Babeli hazikuweko elimu zilizoko sasa, lakini wale watu walitaka kujenga mnara unaokwenda mbinguni, na Mungu alipochungulia ile akili akakuta mnara utaenda kwa sababu ya aina ya ufahamu uliokuwa unafanya ile kazi. Hebu Mungu atupe ufahamu ambao umevuviwa na yeye, utakaotupa picha ya kile ambacho tunaenda kuwa. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anabariki kichwa, abariki mikono wala miguu kwanza. Haleluya. Sasa ngoja nikwambie, vita kubwa ya mtu anapotaka kuinuka huwa ni kichwa chake. Vita kubwa ya mtu saa ya kutaka kuinuka huwa ni ufahamu wake. Adui aliposhindana na Ayubu, moja ya mahali alipowahi haraka sana, aliwahi kwa Ayubu akazima zile taa za Mungu ndani yake. Akili yenye giza huwa haifanyi kazi. Akili yenye giza huwa haiwezi kuzalisha. Msalimie jirani yako, mwambie akili yako na itiwe nuru. Msalimie, mwambie akili yako na itiwe nuru. Haleluya. Ayubu sura ya 7 17, Ayubu 17. Adui anapotaka viwango vya mtu visiende, atadili na ufahamu wake. Na ndio maana ukiona mtoto wako ameanza kushuka alama za darasani, alikuwa wa kwanza, saa hii ni wa 12. Anza kuombea akili ya mtoto, kuna kitu kimeingia, ananyang'anywa kesho yake. Msalimie mwenzako, mwambie kesho yako Mungu ameificha ndani ya ufahamu wako. Yeye ufahamu wako unaamua hatima yako. Mungu akitaka kuleta hatima, analeta ufahamu wa kubeba hiyo hatima, anaupachika kwenye akili yako. Mtu mwenye ufahamu ambao ninausema ni mtu mwenye uwezo wa ubunifu mkubwa sana. Kuna vitu hajafundishwa lakini anaweza akavifanya. Mtu mmoja yuko pale Makumira, Arusha pale, alikuwa analetewa hizi wilibaro kurepea. Baada ya muda akabuni namna ya kutengeneza wilibaro. Sasa hii ni tajiri mzuri, ameuza wilibaro zaidi ya sijui alisema zaidi ya 1000 ameuza. Lakini alikuwa ni mrepeaji. Akasema kama naweza kurepea, siwezi kutengeneza.
Akaanza kutengeneza wheelbarrow za kwake ni imara, kwa hiyo watu wanakimbilia zile, hawaendi dukani tena. Lakini ni akili tu ilicheza, akaanza kutengeneza wheelbarrow na hajaenda mahali popote kusomea. Msalimie jirani yako, mwambie uwe mbunifu. Wewe mwambie siku zote asiyebuni ni soko la mbunifu. Salimia mwenzako, mwambie buni, vinginevyo utakuwa soko langu. Unajua sisi Afrika ni soko la wazungu. Unajua kwa nini? Wale wanabuni, sisi tuna hela. Na siku zote hela itaenda kwa kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo lazima aweko ambaye anabuni unachokihitaji ili aje achukue hiyo hela mfukoni. Na ukikiona wala hela haitakaa iwe ngumu kutoa. Ukikiona unakinyoshea hela mwenyewe. Salimia mwenzako, mwambie hebu fanya vitu vitakavyofanya hela zitoke kwenye mifuko ya watu, sikukimbilie. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi naongea na mtu mmoja. Ukitengeneza mandazi, tengeneza mandazi yenye TBS. Usitengeneze tu ili mradi umetengeneza. Ngoja nikwambie, watu wakionja leo, kesho hawatakuja tena. Tengeneza kitu ambacho watu wakionja wataitana. Hivi naongea na mtu mmoja. Kama wewe ni mshonaji, acha kushona ile mitindo ya kizamani. Shona kwa namna ambavyo mtu akiona amevaa, anamwambia nani amekushonea? Ni fundi fulani. Baada ya muda anakulekezea wateja namna hii. Kilichouza ni ile nguo moja tu uliomshonea yule nani hii, ndio imekuletea wateja wote hao. Sasa kama ulimshonea ili mradi, imekula kwako. Chochote utakachofanya, tumia ufahamu wako wote. Weka kitu chenye heshima ndani yake. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kadri unavyofanya kwa ubora, unapanua mipaka ya soko lako. Kwa kadri unavyofanya kwa ubora, unavutia watu wengi kuja kwenye hicho kitu unafanya. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Muulize jirani yako, mwambie mpaka sasa nani amekunyima maisha? Amesema nani amemnyima? Usimlaumu, wala usilaumu. Mungu alishaweka kila kitu duniani, lakini kinafikiwa na mwenye kutumia ufahamu. Chochote kilichoko duniani kinahitaji ufahamu kukifikia. Ni kitu kimoja tu akihitaji ufahamu, kwenda kuchota maji, maana ni ya bure. Bwana asifiwe. Haihitaji akili yoyote kwenda kujua maji yanatokaje bombani, ni kufungua tu. Lakini kuna vitu vingine ili uvipate, mpendo, lazima akili itumike vizuri. Jamani, nimeongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ya 17 mstari wa 4 alafu 29 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tukaingia kwenye maombi ya dakika chache. Ni jambo Bwana alinisemesha akaniambia, wanangu wengi wanashindwa kuingia kwenye kile nimesema kwa sababu macho ya mioyo yao hayajatiwa nuru ipasavyo. Kuna vitu hawaoni ninavyoona. Macho ya mioyo yetu yakitiwa nuru, tunaona vile Mungu anaona. Bwana asifiwe. Wapelelezi 12 walienda, wawili waliona kama Mungu anavyoona, 10 waliona kwa macho yao wenyewe. Wale wawili walioona kwa macho ya Mungu waliweza kuingia kwenye ile nchi Mungu aliyosema. Wale wengine ambao waliona kwa macho ya kawaida hawakuingia. Wote walikuwa na ahadi ya kuingia. Ili uweze kuingia mahali Mungu amekusudia, lazima uwe na macho ndani ya macho.
Uone kwa macho ambayo sio haya ya kawaida. Kama ninaongea na mtu mmoja anipungie mkono pale alipo. Anasema kwenye Ayubu 17 mstari wa 4, kwani mioyo yao imeficha ufahamu, kwa hiyo hutawakuza. Sema moyo usio na ufahamu, Mungu hamuinui mtu huyo. Anasema mioyo yao imeficha ufahamu, kwa hiyo hata wakuza, maana yake hata wainua. Kwa hiyo ukiona mtu ameinuliwa, sio mtu ameinuliwa, ni ufahamu wake. Salimia mwenzako mwambie, ili Mungu akukuze, ufahamu wako unamata. Kama ufahamu wako umefichwa, anasema hata wakuza. Hajasema hata ukuza, hata wakuza maana yake ni watu wenye ufahamu wa aina hiyo, Mungu hata wakuza. Kukuza maana yake kuinua. Ili Mungu akuinue, ufahamu wako unamata. Ili Mungu afanye mambo makubwa na wewe, ufahamu wako unamata. Kama nimeongea na mtu mmoja aseme amina pale alipo. Sasa ngoja nikuonyeshe vita vya adui. Vita vya adui ili kumnyima mtu kuwa vile anavyotakiwa kuwa, huwa vinaenda kwenye ufahamu wake. Vinazima ile taa ya Mungu. Oh, Mungu na akawasha ile nyota yako ya uchumi. Ile nyota ya uchumi kang'ae tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Wangapi walishawahi kusoma habari za mwanamke mmoja aliyekuwa na nyota 12 kwenye Biblia? Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza. Yule mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na kichwani kwake kulikuwa na nyota ngapi? 12. Kwa nini zilikaa kichwani hazikukaa miguuni? Shetani akitaka kuharibu mfumo wa nyota yako, atakuja kwenye kichwa chako. Kusia fulani asia na nyota, hiyo nyota inakaa mahali, na adui anajua kwamba nyota za kimungu huwa zinakaa kichwani. Kwa hiyo akidili na kichwa ni kama anadili na nyota. Na kama nyota yako imezimwa, Mungu anaenda kuiwasha tena kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa kama nimeongea na mtu mmoja. Inawezekana kuna mtu mmoja nyota yake imeingiliwa kichawi, wakaizima. Na kama wameizima, Mungu akairudisha tena ikawake. Haleluya. Ayubu sura ya 29 tukamalize. Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake na kusema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, katika siku hizo Mungu aliponilinda. Angalia mstari wa 3. Hapo taa yake ilipomulika juu ya kichwa changu, nami nalitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Ni Ayubu anasema, laiti ningekuwa kama miezi ya kale. Miezi ya kale maana yake ile miezi kabla hajaharibiwa. Anasema hapo taa ya Mungu ilipokuwa wapi? Kichwani kwake. Unajua anaposema hapo taa ya Mungu ilipokuwa kichwani kwake, maana yake hiyo taa ya Mungu saa hii haipo. Huwezi kusema hapo taa ya Mungu ilipokuwa juu ya kichwa changu kama bado taa ipo. Ikimaanisha kwamba adui aliposhindana na Ayubu, alishindana na vitu na akashindana na taa yake. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uzalishaji hauko kwenye mikono. Uzalishaji unaanza na ufahamu. Wewe nikuulize, ulishawahi kuona kichaa tajiri? Muulize jirani yako, ulishawahi kumuona kichaa tajiri anaendesha gari? Nikuulize swali, hana mikono, hana miguu, hana viungo vingine, nini amekosa? Ndio maana mtu akikuharibu akili amekuharibu pakubwa sana, kwa sababu ni kama ameondoa mfumo wote wa maisha katika maisha yako. Mfumo wa maisha unaanza na ufahamu, hauanzi na mikono wala miguu. Kazi ya miguu ni kufika pale ufahamu umeenda. Ngoja nikwambie, kilichokuleta hapa mkutanoni sio miguu. Ufahamu wako ulitangulia mkutanoni kabla ya miguu yako. Ni akili ilikwambia leo unaenda mkutanoni. Akili ingekwambia nenda mahali pengine, miguu yako ingeelekea huko. Kilichokuelekeza hapa kabla ya miguu ni akili. Hivi naongea na mtu mmoja.
Mahali ambapo ufahamu wako haujafika, maisha yako hayawezi kufika. Huo ufahamu unatangulia, alafu ufahamu unavuta maisha kuja pale. Kama nimeongea na mtu mmoja mwenye ufahamu wa Mungu, alipungie mkono pale alipo. Sema, Bwana Yesu, badilisha ufahamu wangu kwa ajili ya kubadilisha maisha yangu. Haleluya. Leo tunaenda kukomboa nyota za fahamu zilizoshikiliwa, zilizoharibiwa na zilizozuiliwa. Simama kwa miguu yako, karibu hapa mbele. Karibu hapa mbele. Ili ahadi za Mungu zitimie, zinahitaji maono. Na maono ni swala la ufahamu. Maono ni swala la ufahamu. Akili yako inaona mpaka wapi, hapo ndipo Mungu atakapokufikisha. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie tumia akili mapema. Mwambie fainali itakuwa uzeeni. Nasikia vijana? Haleluya. Hivi kati ya daktari na mwendesha mkokoteni, yupi anatumia nguvu nyingi? Nani analipwa gari? Kwa nini alipo gari wakati hatumii nguvu nyingi? Huwa siku zote alipo mtu nguvu, analipo mtu kichwa. Ngoja nikwambie, kwenye interview hawatakuletea kilo cha kupima mwili wako. Hawana shida na mwili wako. Kwenye interview wanapima akili yako, kama unaweza ukafanya hicho ambacho wanataka kukupa. Ikimaanisha kwamba huwa ajiri wake mtu kinaajiriwa kichwa chake. Salimia jirani yako, mwambie Mungu akakupe ule ufahamu aliokukusudia. Haleluya. Haleluya. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana kabla hatujaenda kuomba. Chukua sadaka yako tukamshukuru Bwana. Haleluya. Kama uko jana na ulichukua bahasha, basi ni vizuri urudishe ile bahasha ya juzi. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Jina lako litukuzwe tunapokwenda kutoa sadaka zetu. Ninaomba mbariki kila mmoja anayekwenda kutoa. Na naomba ukatuneemeshe kwa neema yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila anayekwenda kutoa, Bwana, barikia ufahamu wake, maana baraka humkalia mwenye haki kichwani. Baraka zinahitaji kichwa ili ziweze kuzaa kile ambacho umekusudia kitokee kwenye maisha ya mtu. Basi Roho Mtakatifu, karibu sasa. Mbariki kila mmoja anayekwenda kuachilia sadaka hii kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu. Amen.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nisiimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na
Maono makuu Mungu aliyoyaandaa kwa ajili yako, iwe ni kwa ajili ya huduma, iwe ni kwa ajili ya eneo lolote la maisha yako, Mungu akafungue macho yako kwa ajili ya yale maono makuu Mungu anayokwenda kufanya nayo kazi pamoja na wewe. Wako watu wakuu sana mahali hapa. Kuna watu wengine utaamini maisha yao kesho. Kuna watu utaamini wanaonekana wa kawaida sana, lakini Mungu ana mambo makubwa na wao. Lakini Mungu anaenda kuachilia maono. Maono ni ya muhimu sana, na macho yako yanaenda kufunguliwa, macho ya akili, macho ya fahamu. Mungu anaenda kukupa nguvu za fahamu za kufanya mambo makubwa ambayo Mungu anataka akupitishie kama lango. Ufahamu wako ni lango la maono ambayo Mungu anataka utende duniani. Mungu anapotaka kukuinua, analeta jambo kwenye ufahamu wako. Utakapolitenda lile jambo ndilo linalotengeneza viwango vyako. Kwenye Isaya 52:13 anasema mtumishi wangu atatenda kwa busara, naye atainuliwa, naye atakuwa juu sana. Kile unachotenda ndicho kiwango chako. Vile unavyotenda unatengeneza kiwango chako. Bwana na akaziwashe nyota zako, zile nyota zilizokuwa zimezuiliwa zising'ae, Mungu na akaziwashe. Kama kuna mtu aliyecheza na nyota yako ya kuinuka kwako, lazima ile nyota ikawake, lazima ikashine. Haleluya. Kila mtu anapozaliwa kuna nyota Mungu anampa. Hata Yesu alipozaliwa duniani alikuwa na nyota yake ambayo mamajusi waliiona, wakasema tumeiona nyota yake. Na wewe una nyota yako. Na zile nyota huwa zinakaa kichwani. Na kuna watu wenye nyota zaidi ya moja. Yule mwanamke alikuwa na nyota 12, ikimaanisha unaweza kuwa na nyota 2, nyota 3, nyota 4, nyota 5. Kuna nyota ya uchumi, kuna nyota ya kibali. Kila nyota ina kazi yake. Kama adui alizifunika kichwani kwako zisionekane, maombi haya yanaenda kufumua. Na kama wachawi kuna mtu anatumia nyota yako, wewe unaishi maisha yake na yeye anaishi maisha yako, tunaenda kuamuru ile nyota yako ikarudi kwako. Kuna watu wanachukua neema za wengine wanazitembelea, alafu wao wanaishi maisha duni. Kumbe maisha yale ambayo yule mtu anaishi yalikuwa ndo maisha ya huyu mtu aliye duni, lakini amechukua ile neema ya ile nyota. Ninaenda kusema nyota yako lazima irudi. Yoyote anayeshikilia nyota yako lazima aiachilie. Yoyote anayecheza na nyota ya mtoto wako, wewe umemsemesha mtoto, mtoto amesoma, lakini huoni mtoto akiwa na kazi, hana maisha. Kama kuna mtu amecheza na nyota yake, wewe mzazi ulioko mahali hapa utasimama kwa niaba ya huyo mtoto, na Mungu wa mbinguni ataenda kupigana vita vyake na ataenda kufunguliwa, na utamuona akiwa na kazi nzuri, akiwa na neema ya kiuchumi iliyo njema. Makararabas. Kuna watu hawana yale maisha Mungu aliyowakusudia. Adui ameshindana na nyota zao, adui ameshindana na fahamu zao, adui amezima taa zao. Kama alivyotaka Ayubu asiinuke, akaenda akazima taa. Hakujua kwamba Mungu wake anaenda kuiwasha baada ya lile jaribu kupita. Mungu akaiwasha ile taa na utajiri ukarudi mara mbili. Mungu na akaiwasha taa yako na utajiri wako na ukakuwasilie kwa jina la Yesu. Kama kuna mchawi amezima taa yako, kama miungu ya kwenu imezima taa yako, ikisema hakuna mtu mkuu kwenye hii nyumba, hiyo taa yako inaenda kuwaka na unaenda kuwa mkuu miongoni mwa hiyo nyumba. Oh, Mungu akakuchague wewe. Shelelelebosha. Ninauona wivu wa Bwana kwa ajili ya watu. Nasikia wivu wa Bwana. Ni kama Mungu anatamani watu wake wainuke, watu wake waishi maisha Aliowakusudia, lakini kuna vita imebreki maisha yao yasiende. Mararabosh ramamamasa. Kuna watu wengine wakiamka usiku wanajikuta wamenyolewa. Yoyote aliyenyoa nywele zako akaenda nazo mahali akakufunga, leo tunazifuatilia.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Lelelebos makalarabos.
In the name of Jesus.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Leo ni siku yangu
Leo ni siku yangu
ya ile nuru yako kung'aa,
ya ile nuru yako kung'aa,
ile nuru yako kuangaza,
ile nuru yako kuangaza,
na maisha yangu kuinuliwa katika jina la Yesu.
na maisha yangu kuinuliwa katika jina la Yesu.
Adui aliyezima taa yangu
Adui aliyezima taa yangu
leo hukumu yake imetajwa. Adui aliyezima taa yangu leo hukumu yake imetangazwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, macho ya moyo wangu na yakatiwe nuru leo, ili niweze kuona ule utajiri ulioandalia watakatifu, na mimi nikiwa mmojawapo, ukitokea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Lile pingamizi la ufahamu linalonizuia mimi kwenda, hilo pingamizi likaachilie kwa jina la Yesu.
Likaachilie kwa jina la Yesu.
Ule uzito kichwani ukaondoke kwa jina la Yesu.
Ule uzito kichwani ukaondoke kwa jina la Yesu.
Lile giza kichwani likaondoke kwa jina la Yesu.
Lile giza kichwani likaondoke kwa jina la Yesu.
Kila kifuniko kilichofunika ufahamu wangu ili nisiinuke kikaondoke kwa jina la Yesu.
Kila kifuniko kilichofunika ufahamu wangu ili nisiinuke kikaondoke kwa jina la Yesu.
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 E Bwana, e Bwana, ninaomba ukaniguse.
E Bwana, e Bwana, ninaomba ukaniguse.
Unapogusa watu wako, ninaomba usinipite Bwana.
Naomba usinipite Bwana, katika jina la Yesu. Kama unaweza ukanena kwa lugha, nena. Kama unaweza ukaomba, omba sasa. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako kwa nguvu kabisa. Dai nyota yako, dai nyota yako, dai nyota ya kichwa chako.
kwa damu
Mwambie Bwana, ile nuru ya kichwa changu ing'ae tena.
Yes.
Aachilie tena. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Ukiwa unaweza ukanena kwa lugha mpya, nena kama una huo uwezo, katika jina la Yesu. E Bwana, tunaomba na tunadai zile nyota za vichwa vyetu. E Bwana, yule mwanamke alikuwa na nyota 12 na watu wako hapa wenye nyota. E Bwana, uliwaumba wakiwa na nyota nyingi, lakini adui akaiba, adui ameficha. E Bwana, tunazidai hizo nyota zilipo, tunazidai hizo nyota zilipo.
Yes, tunazifuatilia, tunazifuatilia, tunazifuatilia.
Nyingine ziko msituni zinafichwa, nyingine ziko kwenye mashimo, nyingine zinafanya biashara mahali, nyingine zinafanya biashara sokoni. Hizo nyota, nyingine zinauza duka, nyingine ziko kwenye makampuni, nyingine kuna mahali uliwahi kufanya kazi, ulipofanya kazi pale ukaacha nyota zako, tajiri akachukua nyota yako, mpaka leo umekolapsi.
Ndio, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Tunaziita hizo nyota. Ita, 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 kuna kitu kitakuja, zitakuja, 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 zitakuja kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunaita nyota za vichwa vyetu, tunaita vichwa vyetu, tunaita vichwa halisi. E Bwana, kuna vichwa vya watu wengine vimechukuliwa. E Bwana, wana vichwa bandia, naita vichwa halisi.
Ndio, kwa mchanga, kwa ajili ya Yesu.
Achia wewe unayetumia kichwa cha huyo mtoto kule shuleni kwa uchawi, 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 uchawi. Nawasha moto, nawasha moto. Kunyolewa nywele usiku, nawasha moto. Aliyeiba nywele kichwani, aliyekunyoa nywele, aliyekugonga kichwa, aliyekugusa kichwani, rapa sapa, rapa posa, rapa yes, rapa, songa mbele, rapa ripa sapa, kwa damu, damu Yesu.
Ombea na watoto wako ambao wako mahali hapa, wainue kwa Bwana.
Ombea watoto, rapa sata rika papasa, maanisha, maanisha, paza sauti, maanisha.
Yes,
Tunarudisha vichwa, tunarudisha nyota zilizoibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Makaburi mliozika vichwa, napiga na fungua, napiga na fungua, achia ufahamu, napiga ilo kaburi, we kaburi uliozika kichwa, achia Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
ndio,
Kaburi, kaburi uliofunika kichwa, hicho kifuniko cha kichwa, ili kisiingie kitu kipya. Huyu mtu akitaka kufika hatua mpya anaanza kuumwa na kichwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, akili zilizologwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo, achilia vichwa vya watu wachawi kwa damu ya Yesu, mliologa akili za watu, uchawi kwenye akili za watu, ili watu wasifanye biashara, ili watu wasisome, ili watu wasijenge, kwa jina la Yesu, achia akili za watu, achia akili za watu uliologa akili za watu, ulizofunga akili za watu, akili zilizotiwa giza, katika jina la Yesu, piga roho ya uchawi toka kichwani, toka, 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 achia akili za watu, wachawi, wafanya biashara, mlioiba nyota za watu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huyu mtu akifika hatua mpya anaanza kupata mawazo ya kumchanganya. Kwa damu ya Yesu, piga hiyo nguvu, piga chofa, piga chofa. Wachawi mliologa kichwa, achia, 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 achia. Na kupiga mchawi, na kupiga mchawi wako, na kupiga roho ya kichawi, piga roho ya kichawi, piga roho ya kichawi. Achia akili, akili ya ubunifu, akili ya ubunifu, akili ya ubunifu tunaikomboa, akili ya ubunifu tunaikomboa. Achia huyo mtu, achia huyo msichana, achia huyo kijana, achia. Na kupiga kwa damu. Narusha moto, narusha moto. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Ukaenda ukanunua gari kwa nyota yake, kafungua duka kwa nyota yake, kanunua gari kwa nyota yake, kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, Holy Ghost fire. Tunarudisha, tunamnyang'anya, tunamnyang'anya, tunamnyang'anya.
Rudi nyota, rudi kule ziliko, Moshi, Dar es Salaam, Arusha, kokote ziliko nyota za biashara, za magari, za nyumba, za kilimo, za kusoma, njoo, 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 kwa damu ya Yesu.
Rudi, rudisha, rudisha. Njoo, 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 njoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea nyota, pokea nyota ya kichwa chako, inarudi, inarudi.
Moto majini mlioshikilia nyota za watu, wewe mganga ulioshika nyota za watu, nyota huyu mama, nyota huyu dada, nyota huyu binti, kwa jina la Yesu, piga ulemzuia wasiende shule, uliochukua nyota za watoto wa watu hawajaenda shule, watoto wako wakaenda, piga achilia, piga achilia, piga achilia, achia nyota, achia nyota za elimu, achia za biashara, achia za magari, achia za biashara, achia, achia akili, achia akili, akili zilizologwa, akili zilizofungwa, akili zilizotiwa giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ganga kienyeji haribika, piga na mwaribu damu ya Yesu, piga huyo mganga, shakapata rapaposa. Yes, washa moto, achia, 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 acha ende shule kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashimo ya kichawi yaliyofunga nyota, mishitu ya kichawi iliyofunga kichwa, piga remote ya kichwa, piga chia kichwa, piga remote ya kichwa, piga anaye control kichwa na mwaribu kwa damu ya Yesu. Anaye control kichwa, anaye control kichwa, na mkaka posi, na mchakata pa, na mchanganya, na mchanganya kwa damu ya Yesu, na mchanganya anaye control kichwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto, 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 kila mahali, popote pale, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Anaye control kichwa changu, hiyo remote inaleta control kwenye kichwa changu, inaleta mawazo, inaleta mawazo ya kushindwa, inaleta mawazo ya uharibifu.
Anaye control kichwa changu, hiyo remote na ulete control kwenye kichwa changu, na ulete mawazo, na ulete mawazo ya kushindwa, na ulete mawazo ya uharibifu.
Hiyo remote, hiyo remote kichwani naing'oa, kila pando kichwani kwangu naling'oa, naling'oa kila ngome kwenye ufahamu naivunja.
Hiyo remote, hiyo remote kichwani naing'oa, kila pando kichwani kwangu naing'oa, nang'oa kila ngome kwenye ufahamu, navunja, navunja.
Sema navunja, sema navunja kichwa changu.
Piga hizo ngome, piga vifuniko, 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 vifuniko vya wachawi, vya mizimu, vya wakuu wa giza, pasuka, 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 pasuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, piga piga kichwani kwako, kichwani kwako, ndiyo kitoke, ndiyo kitoke, ndiyo kitoke. Hicho kinatoka, hicho kinatoka, hicho kinatoka, hicho kinatoka. Pasuka, pasuka, pasuka. Kila kitu cha kichawi, kofia za kichawi, ili kisiingie kitu kipya, ili kisisuke kitu kipya, ili nyota yake isiingie, ili nyota yake isifanye kazi.
Pasuka, achia kichwa, achia kichwa, achia kichwa. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hicho kifuniko, hicho kinatoka.
Pasua kifuniko, pasua cha kichwa, pasua, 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 achia, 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 achia huyo mama, achia huyo baba, achia huyo kijana, achia huyo mtoto, achia huyo mama, achia huyo kijana, achia huyo dada, achia biashara, achia huyo baba, achia mtumishi, achia macho rohoni, achia macho, achia, achia hicho kichwa cha huyo mama, cha huyo baba, cha huyo dada, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuumwa na kichwa, kuumwa na kichwa, rapasaka, kuumwa na kichwa, raposa, raposa, kupoteza fahamu kwa damu ya Yesu, kupoteza fahamu, achia huyo, achia huyo, kupoteza kumbukumbu kwa damu ya Yesu. Roho chafu toka, achia kichwa, toka, achia kichwa, toka, achia kichwa, kupoteza kumbukumbu, kupitiliza, kusahau vitu vya muhimu, kusahau maono, achia hicho kichwa. Navunja hiyo nguvu, navunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Naita nyota zangu, nyota zangu nazirudisha. Njoo kwa damu ya Yesu, narudisha ile nuru, nuru ya ufahamu inarudi leo, nuru ya ufahamu.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Thank you Jesus, thank you Lord.
Inua mikono yako sasa. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
baraka humkalia mwenye haki kichwani.
baraka umkalia mwenye haki kichwani.
Ninaomba nuru yako, nuru ya baraka zako
Ninaomba nuru yako, nuru ya baraka
Nuru ya baraka zako
Na ikaangaze kichwa changu.
Na ikaangaze kichwa changu.
Zile nyota ulizozikusudia ili kuinua maisha yangu, kuinua utumishi wangu, kuinua huduma yangu, ile nyota ya huduma, ile nyota ya uchumi, ile nyota ya kibali, E Bwana, ikang'ae sasa, ikang'ae sasa, huduma yangu ikainuke, uchumi wangu ukainuke, maisha yangu yakainuke, katika jina la Yesu.
Zile nyota ulizozikusudia ili kuinua maisha yangu, na kuinua utumishi wangu, kuinua huduma yangu, nyota ya huduma, nyota ya uchumi, nyota ya kibali, E Bwana, ikang'ae sasa, ikang'ae sasa, huduma yangu ikainuke, uchumi wangu ukainuke, maisha yangu yakainuke, Katika jina ile nyota ya ukuu iliyokuwa juu ya Yusufu na ikawe juu yangu Kwa jina la Yesu.
Ile nyota ya ukuu iliyokuwa juu ya Yusufu na ikawe juu yangu sasa, kwa jina la Yesu. Ewe nyota ya ukuu, nyota ya uongozi, ikaachiliwe juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe nyota ya ukuu, nyota ya uongozi, kaachiliwe juu yangu katika jina katika jina Katika jina la Yesu.
Ninakomboa utosi wangu mahali ambapo ndipo lango la ufahamu linakaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nakomboa utosi wangu mahali ambapo ndipo lango la ufahamu nakaa, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu ninakushukuru. Bwana Yesu ninakushukuru. Bwana Yesu ninakushukuru. Bwana Yesu ninakushukuru kwa ajili ya fahamu za watu hao na kila ambacho umekiachilia baada ya maombi haya. Ninaomba e Bwana, ile nyota ya asubuhi ya pambazuko la maisha ya watu hawa na ikapate kuangaza vichwa vyao, ikaangaze maisha yao, ikaangaze huduma zao, ikaangaze uchumi wao. E Bwana, waingiapo na watokapo wakaone pambazuko sasa. Lile giza liloko limezuia asubuhi yao, saa hii tunaona pambazuko katika jina la Yesu Kristo. Bwana, na akakupe pambazuko la maisha, pambazuko la huduma yako, pambazuko la uchumi wako, kibali chako kikainuliwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi.